Msanii wa Bongo Flava mwanadada Maunda Zoro amefariki dunia na chanzo cha umauti wake ni ajali ya gari. Kaka yake Bana Zoro alithibitisha kwa kuelezea kwamba mara ya mwisho kuonana na Maunda Zoro ilikuwa ni kwenye msiba wa rafiki yao ambaye hakutaja kwa jina. Sasa kupitia Instagram account ya Maunda Zoro tumeona kuna picha ya mwanadada fulani hivi akiwa amevaa nguo nyeusi kama unavyoona katika skrini yako, na caption alikuwa ameandika ikiwa nasema siamini aisee, RIP Meki, akaweka na emoji ya kulia hivi. So kwa posti hii inathibitisha kwamba kweli Maunda Zoro alikuwa kwenye msiba wa rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Meki, na ukiangalia katika komenti alikuwa anahuzunika huku anamjibu fani wake kwa kumwambia ngumu kweli kweli hii habari kuipokea, sikuwa online ndo nimejua saa hizi, yani Meki, akaweka na emoji za machozi hivi. Hapo alikuwa hai. Na baada ya kupokea taarifa za kifo cha Maunda Zoro, fansi hawa wameenda kucomment katika posti hile ambayo Maunda alikuwa amemposti rafiki yake. Sasa awamu hii wameenda kucomment kwa kumsikitikia yeye Maunda Zoro. Huyu amekwenda kucomment kumwambia kifo ni fumbo zito na anaijua ni Mungu pekee, RIP Maunda Zoro. Huyu ameenda kumwambia RIP to you too, life is nothing, kwamba na wewe pia rest in peace kama alivyomwambia mwenzie. Lakini na huyu naye tena akaenda kumwambia kifo ni fumbo, maskini unamposti nawe unapostiwa, akaweka na emoji fulani za kusikitika hivi. Lakini kuna mwingine ameenda kumwambia this world is not our home, kwamba duniani sio kwetu. Maunda Zoro amemposti mwenzie, lakini na yeye pia amemfuata nyuma. Lakini kuna mwingine ameenda kucomment kwa kumwambia maisha ni kitendawili, du, Mungu atujalie mwisho mwema. Na huyu ameenda kucomment kwa kumwambia hakuna binadamu ajuae kesho yake. Maunda Zoro kama unavyoweza kuona hapo amemposti mwenzake, lakini yeye hakuijua kesho yake ni lini. Lakini baada ya muda mfupi naye pia amemfuata besti yake huko alikokwenda. Kuna huyu tena ameenda kucomment kwa kumwambia rest in peace Maunda, lakini huyu ameenda kuposti kwa kumwambia hakika dunia hakuna kitakachobakia. Huyu ameenda kucomment kwa kumwambia kila nikiwaza watoto walivyo wadogo naishiwa nguvu, RIP Maunda, umeenda na rafiki yako jamani, kwamba huyu amesikitika watoto ambao amewacha Maunda. Maunda ameacha watoto wawili na wote ni wa kiume. Huyu ameenda kucomment kwa kumwambia walai hii dunia nikiwaza sina hata la kusema, nimekinai. Jana umemposti mwenzio unasononeka, leo watu wanakuposti wewe, kesho nitapostiwa mimi, hakuna anayejua kesho yake. Turudi na tujirekebishe kwa Allah, kifo ni mawaidha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alimaliza kwa kumwambia kitu kama hiki hapo. Kuna mwingine amesema RIP, akaka emoji za machozi, afu akasema umemposti mwenzako na wewe umepostiwa, du, Mungu turehemu. Na huyu Tembo ameenda kuposti kwa kusema rest in peace Maunda, jana umemposti mwenzako, leo umeondoka wewe, pumzika kwa amani. Joyce ameenda kucomment kwa kumwambia yani umeshindwa kuamini kifo cha mwenzio, alafu siku mbili tu na wewe haupo, da, pumzika kwa amani. Huyu ameenda kuambia rest in peace Maunda, na mwingine ameenda kucomment kwa kumwambia basi kuna watu watamfollow marehemu, sijui wanataka kuona nini. E bwana, hizo ni comment ambazo alienda kucomment katika posti ambayo Maunda alikuwa ameposti rafiki yake na kumsikitikia huyo rafiki yake, kama alivyoeleza Bana Zoro kwamba Maunda waliachana katika msiba ambao alikuwa kwa rafiki yao ni huo ambao Maunda alikuwa amemposti hapo. E bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section ili uweze kupata update kupitia channel hii. Usisahau kusubscribe. Majina yangu naitwa Abevi GZ. Bye bye till next time.